Kwanza baada ya kukagua hii barabara ya Kimara kwenda Kibaha njia nane, niseme tu kwa kweli nimeridhishwa na kazi ambayo mkandarasi anaifanya, lakini pia jambo ambalo ni la kutia moyo sana kwamba mkandarasi anayejenga hizi njia nane ni Mtanzania, ni mkandarasi ambaye ni Mtanzania. Kwa hiyo kwa maana ya ubora wa kazi, kwa kweli ni ubora ambao unaridhisha. Hiyo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili ni kwamba tulimpa mkataba, lakini kukatokea na changamoto ya uagizaji wa vifaa vikachelewa, na tukaliona ni kweli. Na sasa kwa sababu hakuna sababu nyingine, tumekubaliana na mkandarasi na bado namwagiza mkandarasi kwamba ameshafikisha asilimia 88 kwa mradi mzima. Tuna miradi miwili kwa sababu mwanzoni kazi za mwanzo za awali zilishakamilika zaidi ya asilimia 98, 99 ambazo zilikuwa ni njia nane kabla hakujawa na mabadiliko ya kubadilisha usanifu. Lakini baada ya kuongeza usanifu hizi kazi sasa zikaongezeka ambazo mwanzoni zilikuwa ziko kwenye bilioni 160. Lakini baada ya kuongezeka kwa ujenzi wa stendi kubwa ya Dar es Salaam maarufu kama Magufuli, kwa hiyo tukaamua ama tukalazimika kubadilisha design, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuliona hili aliamua kuwe na mabadiliko makubwa ya design ili lengo la kupunguza foleni Dar es Salaam litimie. Tukalazimika kuongeza madaraja kama hili tulilo nalo ambalo wanasema ni kwa Yusufu, lakini kuna daraja lingine ambalo tumeshalikagua lile la Mbezi Mwisho, ambayo ni madaraja makubwa, kiplefti nyingi na barabara nyingi. Na tumepita pia barabara ambazo zinapita karibu na stendi ya Magufuli. Kwa hiyo kutakuwa na njia nyingi ambazo zimeongezeka. Mheshimiwa Samia aliamua kutoa bilioni 57 zingine ambazo ndo kazi ambayo mnaiona inaendelea, ili njia kwanza ziwe nane, kusiwe na kupishana kwa magari, kusiwe na foleni nyingine ambayo inaendelea. Sasa baada ya kuongezeka hiyo kazi, kwa hiyo mimi nilichokuja kuangalia ni kwanza utendaji wa kazi, kuangalia ubora wake, lakini na hatua ambayo tunaambiwa kuja kujionea, je, ni asilimia 88? Sasa hapa tuna mhandisi mshauri ambaye anasimamia, lakini tuna mkandarasi mwenyewe ambaye ni Estim, kwamba ifikapo Oktoba, yani kabla ya mwisho wa mwezi wa Oktoba, hizi kazi zote ziwe zimekamilika. Oktoba mwaka huu kazi ziwe zimekamilika, na yeye anatuambia kwamba anadhani na anaamini kwamba kama hakutatokea changamoto nyingine yoyote, mwezi Oktoba utakuwa umekamilika. Kwa hiyo mhandisi msimamizi wa barabara hii, hakikisha mwezi Oktoba barabara inakamilika kabla ya mwisho wa mwezi Oktoba. Hakikisha ubora wa barabara hii unazingatiwa, kwamba kila kilichosanifiwa ndicho ambacho kinatekelezwa na huyu mkandarasi.